Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kama mchungaji Nirambikiwa, sijui ndio jina lake, lakini ndio jina lako. Amina, Bwana asifiwe sana. Ila mimi napenda kumuita Mbise. Si Mbise, mama yangu naye ni Mbise. Bwana asifiwe sana. Asante mtumishi wa Mungu. Sasa watumishi wa Mungu, siwapotezie muda. Mimi naitwa Yona Akyoo. Natokea sehemu ya pale Ngulelo, kwenye kijiji kinachoitwa Midawi. Dawe. Kama kuna watu wa Midawi hapa au Ngulelo, namshukuru Mungu maana hii njia naifahamu yote. Lakini cha ajabu ni kwamba mimi nilifikiri kwamba ni mbali, ni kule karibu na hifadhini, lakini kumbe ni hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, nawapenda watu wa Momela. Na ni kwa nini niseme tu kwa nini nimependa nimtembelee Mama Nirambikiwa Mbise. Huyu mama ni wa tofauti sana. Sio tofauti na ninyi, ila kule shuleni mimi nilimuona kama ni mama anayejituma sana. Mungu asifiwe sana. Yaani anafanyaje? Anajituma. Nikasema siku moja nitamtembelea. Haleluya. Anafanyaje? Anajituma. Huyu mama ameanza darasa la diploma juzi, si ndio? Mimi nilisoma mwaka jana nikamaliza cheti mwaka jana. Hicho hicho chuo. Sasa cha ajabu ni kwamba huyu ameanza juzi, lakini moto wake anakuja. Mungu asifiwe sana. Yaani tunakaa darasani tukiandaa somo la kesho, wengine wote wanamwacha mama wote. Yaani ukiona grupu lake ni hawa, kama huyo anaimba praise, huyo huyo, wako wanne wanapambana na kazi yake, na mimi nawaacha naenda kulala, nachukua vitu vyangu nawaambia pambaneni. Anabaki wapi? Darasa. Mungu asifiwe sana. Mnalo jembe. Bwana asifiwe sana.
Pigie Yesu makofi.
Wapo tulikuwa wanaume wengi, lakini cha ajabu huyu akawazidi kwa uwezo. Nikasema siku moja nitamtembelea nikamwangalie tena. Maana sasa mwaka kesho mwezi wa pili ni mbali sana, mpaka nikamuone tena mwezi wa pili akipambana nitakuwa nimesahau tena. Kwa hiyo nikabidi nifanyaje, nijikumbushe kumuona mama Nirambikiwa. Bwana asifiwe sana. Kweli huyu mama alinifurahisha sana. Bwana asifiwe sana. Maana sasa mara nyingi alitaka kuja kwamba tupambane wote, lakini nikaona huyu kusema kweli, kuna mchungaji nilikuwa naye pale alikuwa anachukua daftari langu ana noti, yaani ana noti kwangu, lakini wewe nikakuona unapambana, tutafute hapa. Hivi njia inaelekea wapi? Njia ya uzima ni iko wapi? Tuitafute njia ya uzima kwa nguvu, maana ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao hao wenye nguvu ndio wafanyaje? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Siku moja Paulo alipokuwa Makedonia, alipokuwa Paulo Makedonia, aliona maono. Kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume, kama sikosei 16 9, 16:9, kitabu cha Matendo ya Mitume 16:9, 16 mstari wa 9, Biblia inasema Paulo akatokewa na maono usiku alipomuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Unasikia hiyo? Pointi iko hivi, sisi katika huduma tunasaidiana. Paulo alipokuwa Makedonia, alipokuwa Presia ya Troa, aliona maono. Maana Paulo alikuwa amepanga kwenda Filipi, lakini akaona maono kwa mtu aliyekuwa Makedonia. Yule mtu akamwambia, vuka huku utusaidie. Paulo akaahirisha safari ya kwenda Filipi, akaazimu kwamba avuke kwenda Makedonia. Bwana asifiwe sana.
Yamkini kuna safari nilikuwa nimepanga nyingi, lakini kwa kuwa mtumishi wa Mungu yuko Makedonia akaniambia vuka huku unisaidie. Bwana asifiwe sana. Hata kufika katika madhabahu hii, hata kama hautaona muujiza wako, lakini nimefika, maana kuna mtumishi wa Mungu ameniambia kwamba nimeona maono kwamba ameniambia vuka huku mtumishi wa Mungu utusaidie. Hizi huduma tunasaidiana. Haleluya. Hizi huduma tunasaidiana. Ndio maana nimevuka huko Makedonia siku ya leo. Sisemi ni Usariba au Momela, huku nasema ni Makedonia, maana Roho wa Mungu aliniita katika maono akaniambia, nikamuona mtu wa Makedonia jina lake Mbise, akaniambia vuka huku ukawaambie watu wa Usariba Momela kwamba mimi ni jembe. Bwana asifiwe sana, maana bado nipo kazini, nipo kazini. Asante praise team. Praise team, nimeona mkono wa Bwana. Nimeona nini? Mkono wa nani? Mkono wa Bwana. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, mtumishi wa Mungu. Yamkini una tatizo ambalo kwa muda mrefu limekuwa changamoto, tatizo la moyo, kifua na wapi na wapi. Siku ya leo, siku ya limekwisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno ni Mungu. Neno ni nini? Ni Mungu. Na siku ya mwisho, safari yako ya kukaa duniani itakapoisha, utaenda kukutana na neno moja kwa moja ambaye ndiye Mungu. Saa hiyo utamuona mchungaji amesimama madhabahuni, wala sijui na mgeni mwingine ametokea wapi. Utakuwa na Mungu moja kwa moja. Atakwambia, Bwana, wakati huu ni wa kwangu. Utainama, utasujudu, utasifu, utashangilia. Haleluya! Mbinguni tutamsifu Mungu, tutamsujudia. Lakini hapa tunajiandaa kwa ajili ya nini? Ya kwenda huko. Tunamjifunza huyo Mungu. Hata siku bibi harusi anaandaliwa kwa ajili ya kwenda kwa mumewe, kuna wale wa mama wanamfanyaje? Wanamfunda. Kumbe mpo. Haleluya! Kumbe mpo. Unajua ukienda huko kwa watu kuna vitu wanapewa. Sijui chukua na ufagiwa, sijui chukua na hii nini, kile kipepeto kile, pepeto lile. Haleluya, si mpo? Chukua fagio, fagia haya, chukua pepeto, pepeta hayo maneno, si ndio mpo? Mpo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunafundana. Haleluya. Maana tunaenda kwa Bwana, kwa nani? Kwa bwana harusi. Ili ukienda kule usije ukasema kwamba sikuambiwa kwamba eti hapa mbinguni, eti huku mbinguni safari hii katika kiti cha enzi eti anakaa nani? Niliambiwa katika nikifika huku mimi nitakutana na warembo kama tupatupa. Mbinguni hatutakuwa na hayo mambo. Tutakuwa na jambo moja tu, tutamsifu Mungu, tunamshangilia, tunasujudu, tunainama, tunafanya yale ambayo Mungu ametuagiza tukayafanya. Kitabu cha Matendo ya Mitume 9:31 hadi 35. Mistari mingapi? Mitano tu. 1 hadi 5. Bwana asifiwe sana. Matendo ya Mitume 12:1. Niende moja kwa moja kwenye ujumbe wa neno la Mungu unaosema nguvu ya maombi. Mada kuu ya siku ya leo ni nguvu ya nini? Ni nguvu ya maombi. Kitabu hiki cha Matendo ya Mitume ni kitabu ambacho kimeandikwa na Daktari Luka. Kitabu hiki huyu Luka aliandika akamwandikia mtu mmoja jina lake Theofilo. Kitabu hiki kiko katika mpango wa nyaraka kama Paulo alivyomuona ameandika zile nyaraka 13, na hiki kiko kama waraka kwa mtu fulani. Bwana asifiwe sana. Lakini hiki kitabu kimeandikwa, kimejumuisha mitume wengi wengi. Ndipo unapomuona Paulo unaona mitume wengi ambao wamejumuika kufanya nini? Kuandika kitabu hiki. Bwana asifiwe sana. Na kitabu hiki ni cha ajabu.
Vitabu vingine vyote vimefungwa kwamba hiki mwisho wake umeishia hapa, lakini hiki maajabu yanayotokea ni kwamba katika ule mstari wa mwisho inaonyesha kwamba bado kinaendelea. Bwana asifiwe sana. Kinafanyaje? Kinaendelea. Kuna watu wawili wametajwa ambao hawa watu ni mitume, wametajwa kwenye kitabu hichi. Watu hawa kwa nini wametajwa? Wametajwa kwa maana walikuwa miongoni mwa watu ambao wanaipeleka injili ya kweli. Maana angalia, unajua injili kipindi hicho cha Herode kulikuwa na dini moja ambayo ilikuwa haitaki muamko au uamsho wa kanisa. Lakini walipoona kwamba kuna tayari watu ambao wameleta dini mpya ambayo ni dini ya Yesu Kristo, waliwakamata wakawapiga, wakawaburuza gerezani, wakawaua wengine. Ndio maana Paulo aliuawa, akina Mathayo waliuawa, akina Luka waliuawa, akina Marko waliuawa. Kwa nini wanauawa? Kuna mtu aliyeleta kweli duniani, hata Yesu alimuua. Haleluya! Wote wanaoipeleka kweli ya Kristo wanauawa. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, usione changamoto ambazo unapitia katika maisha yako. Yamkini ndugu wanakukataa, familia inakukataa. Yupo Yesu ambaye yeye alikubali, ndio maana hawa wanakukataa. Maana yuko mkuu mwenye uzima, yeye alikubali. Sasa hawa wanakukataa, maana hawa hawana uzima ndani yao. Bwana asifiwe sana. Sikiliza mtumishi wa Mungu, siku unapofanikiwa ndipo maadui yanapoongezeka. Ukifanikiwa milioni 1, adui mmoja anainuka. Milioni 2, adui wa pili anainuka. Milioni 3, adui wa tatu anainuka. Milioni 10, adui 10 wanafanyaje? Wanainuka juu yako. Ili kufanyaje? Kukupinga juu ya mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu nimelipa mawazo matatu makuu matatu. Wazo la kwanza, Yakobo auawa na Petro kufungwa, ni mstari wa kwanza hadi wa 4. Alafu wazo la pili, kanisa la omba. Kanisa lafanyaje? Kanisa la omba. Haleluya. Wazo la tatu na la mwisho, Petro akombolewa katika gereza. Petro akombolewa katika gereza. Lile wazo la pili, kanisa la omba ni mstari mmoja wa 5 tu. Alafu wazo la tatu, Petro akombolewa katika gereza ni mstari wa 6 hadi mstari wa 17. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mstari wa kwanza wa kitabu cha Matendo ya Mitume 12, huo mstari wa kwanza, Biblia inasema panapo majira yale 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 yale. Majira yapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Utajiuliza ni majira yapi? Ni majira ambayo Injili ilihubiriwa na tayari adui aliinuka akapanga mbinu kwa ajili ya kuipinga ile Injili. Biblia inasema kwamba mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akanyoosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa nini? Wa kanisa. Mstari huu unaonyesha kwamba kanisa linapingwa, kanisa lilipata upinzani. Kwa nini? Hili kanisa ni mwili wa Kristo. Angalia, siku moja Paulo alipokuwa anakwenda Dameski, maana alikuwa anayo barua ya kwenda kuomba kufanya alikuwa anaenda alikuwa na barua kwa ajili ya kwenda kuchukua, alienda kuchukua barua kwa Dameski kwa mfalme kuja kuwatesa watu wa nini? Wa kanisa. Ndipo pale ambapo tunaona kwamba nuru ilitoka mbinguni ikafanyaje? Kwa hiyo Paulo huyu ambaye tulikuwa tunamuita Sauli ambaye ameokoka, ndiye huyo ambaye aliinuka sana kwa ajili ya kulitesa nini? Kanisa. Biblia inasema hapa katika mstari wa pili inasema kwamba akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa makali ya upanga. Bwana asifiwe sana. Mfalme Herode haikutosha kulitesa kanisa, kulitenda kanisa mabaya, akaamua sasa ili kwamba watu wamuogope, akamuua na nani? Na Yakobo. Akamuua kwa makali ya nini? Ya upanga. Huyu Yakobo ambaye ameuawa mahali hapa ni yule ndugu yake na Yohana. Yohana ambaye Yohana huyu hapa Ni mtoto wa Salome, ambaye huyu Salome ni ndugu yake na Mariamu mama yake Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, sio huyu Yakobo ninayemsoma hapa katika kitabu cha Yakobo. Huyu ni Yakobo ambaye ni ndugu yake na nani? Na Yohana. Kwa hiyo Yakobo akamuua katika mstari wa pili, inaonyesha kwamba akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa makali ya upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hiyo zilikuwa siku za mikate isiyo chachu. Kwa hiyo ina maana kwamba alipofanya Wayahudi wakashangilia, maana ilikuwa kipindi hicho ukimkamata Mkristo ambaye anahubiri habari ya Kristo, anahubiri injili ya Kristo, ilikuwa ni kwamba unamweka mbele ya halaiki ya watu, alafu ukimuua wale Wayahudi wanashangilia, maana yupo mmoja amefanyaje, aliyeuawa ambaye alikuwa anaipinga dini yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini? Dini jamani sio kitu duniani, lakini Yesu ndio kila kitu. Bwana asifiwe sana. Maana hawa wao walikuwa wanaua watu wa kanisa kwa ajili ya kuitetea dini yao, lakini hawa akina Yakobo na Petro, wao walikuwa wamtetea Kristo, wao walikuwa wanampeleka Kristo, maana walijua kabisa kwamba Yesu huyu aliyekufa kwa ajili yetu ndiye mwenye uzima. Maana huyu Yesu tulikuwa naye, huyu Yesu tulikuwa naye, huyu Yesu tulifanya naye kazi, huyu Yesu aliwaponya wengi. Bwana asifiwe sana. Lakini dini haikusaidia kitu. Hata hapa tulipo wako watu wengi ambao walikuwa kwenye dini zao, lakini kwenye dini hawakupata chochote, lakini walipokuja kwa Yesu wakamuona Yesu. Bwana asifiwe sana. Walipokuja kwa Yesu wakafanyaje? Wakamuona nani? Wakamuona Yesu. Mstari wa 4 anasema kwamba alipokwisha kumkamata akamweka gerezani. Akamweka kwanza gerezani ili kwamba zile siku ambazo zilikuwa za mikate isiyotiwa chachu zikishaisha na yeye amchukue, maana kwa kuwa alimuua Yakobo watu wakashangilia. Sasa na huyu atakuwa kiporo, ili kwamba siku nyingine nikimleta uwanjani nikimkata kichwa watu washangilie, waseme Herode upewe utukufu. Maana huyu Herode unajua kwamba alikuwa anataka kupewa utukufu kama Mungu. Kwa hiyo yale aliyokuwa anafanya huyu Herode alikuwa anafanya kwa ajili ya kupokea utukufu kwa wanadamu na sio kupata utukufu kwa Mungu. Yesu Kristo asifiwe sana. Akamtupa gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya nani? Mbele ya watu. Mstari wa 5 katika wazo la pili ambao unasema kanisa laomba. Bwana asifiwe sana. Kanisa lafanyaje? Kanisa laomba. Biblia inasema kwamba basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Liko wapi kanisa? Liko wapi kanisa ambalo kanisa hilo litakuwa na uwezo wa kumuomba Mungu kwa juhudi? Yamkini kuna mtu mmoja ambaye yuko gerezani, yamkini kuna mtu mmoja ambaye ni mgonjwa, yamkini kuna ndoa ambayo imepata hitilafu, yamkini kuna ajali inatokea. Liko wapi kanisa la kuomba alafu kusitisha hayo mafarakano, kusitisha hiyo ajali na kumwambia Mungu, siku ya leo kanisa liko mahali hapa la kuomba kwa ajili ya ajali ambayo tumeiona, kwa ajili ya ndoa fulani, kwa ajili ya mama fulani ambaye hajapata mtoto. Kanisa liombe kwa nguvu, liombe kwa juhudi, alafu mtu yule akafunguliwe, ajali ile ikapite mbali, mtu wa Mungu akapona. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Liko wapi hilo kanisa? Liko wapi hilo kanisa ambalo litaomba kwa juhudi? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kanisa ile ambalo tunasema ambalo liliomba ni kanisa ambalo lilikuwa kwa Mariamu mama yake na Marko. Bwana asifiwe sana. Tukumbuke kwamba kanisa linalotajwa hapa katika mstari wa 5 ni kanisa ambalo kanisa hili lilikuwa liko nyumbani kwa Mariamu, mama mmoja ambaye ni mjane, ambaye ni mama yake na Marko.
Ndiko kanisa lilipokuwa, ambalo mhudumu wa kanisa hili alikuwa ni Petro, ambaye Petro huyu sasa ndiye tunamuona kwamba amekamatwa na mfalme, amewekwa gerezani. Kwa hiyo kanisa sasa limepanga maombi kwa ajili ya Petro. Kwa nini hili kanisa limepanga maombi? Kanisa hili limepanga maombi maana mtumishi wa Mungu Petro mchungaji yupo gerezani, alafu hapo mfalme alipo yupo anasubiria hukumu, kumhukumu nani? Petro kwa kumkata kichwa. Bwana asifiwe sana. Kanisa likasema haiwezekani. Mwambie mwenzako haiwezekani. Mwambie jirani yako haiwezekani. Kuna mtu mmoja alialikwa sehemu fulani kwenda kuhudumu katika mkutano wa Injili. Alipoenda kuhudumu kwenye mkutano wa Injili sehemu za Tanga, aliposimama madhabahuni siku ya kwanza akaanza na kauli mbiu inayosema, mimi siogopi wachawi. Siogopi wachawi. Mimi siogopi wachawi. Siogopi waganga. Siogopi nini? Waganga. Sasa baada ya mkutano kuisha jioni, wazee wakamfuata mchungaji wa kanisa wakamwambia, "Shehe, mwambie huyo mhubiri ahubiri habari za dini, asihubiri habari za wachawi na waganga. Mwambie ahubiri dini. Mwambie ahubiri nini? Ahubiri dini." Bwana asifiwe sana. Kama kuna mtu kama huyo hapa, nampa taarifa kwamba ninahubiri kila kitu. Bwana asifiwe sana. Naye naingia kila mahali. Tuma taarifa kwa mchungaji, mwambie mchungaji Yona hahubiri habari ya dini, achanie na wachawi. Mtumishi siku ya kesho akapanda madhabahuni akasema, siogopi wachawi, siogopi waganga. Baadaye mkutano ukaisha, mtumishi wa Mungu akaenda kulala chumba cha mgeni ndicho hapa, lala hapa ili kesho endelee na huduma. Sasa cha ajabu ni kwamba mchungaji alipoamka asubuhi kwenda kumwamsha mchungaji mgeni, akakuta kitandani yule mchungaji hayupo. Yuko wapi? Akapigiwa simu, akaambiwa, mchungaji, yule mhudumu wako mhubiri ambaye umemleta yuko huku kisimani huku. Yaani pale ambapo wamama wanachukua wanaenda kuchota maji na ndoo, wameenda kumlaza hapo. Cha ajabu saa tatu ya asubuhi wamama wanakuja kuchota maji pale, wakamkuta saa 3 ya asubuhi anakoroma. Amelala wapi? Pembeni ya kisima. Bwana asifiwe sana. Shehe, mwambie mtumishi wako asihubiri habari ya wachawi, mwambie ahubiri habari ya dini. Bwana asifiwe sana. Kama una nguvu za Roho Mtakatifu, kama una nguvu za Mungu ndani yako, usihubiri habari za wachawi, hubiri dini yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haya yote yako namna hii. Kanisa kama haliombi, kanisa kama halina nguvu ya maombi, sikiliza nikwambie kitu kimoja, utaonewa na shetani. Magonjwa yatalitesa kanisa, watu watakufa, watu watazikwa. Kwa nini? Kanisa halina nguvu ya nini? Ya maombi. Kanisa kule kwa Mariamu, kwa kina Marko, mama yake Marko, Mariamu, kanisa likasema haiwezekani. Haiwezekani. Walimuua Yakobo, lakini mchungaji wetu hawatamuua tena. Mchungaji, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sikiliza, lazima umpende mchungaji wako. Haleluya. Unajua kwa nini Yakobo alimuua? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yakobo alimuua kwa namna hii. Siku ile ambayo Yesu alipokuwa duniani, mama yake Yakobo na Yohana waliondoka wakaenda kwa Yesu, wakamwambia, Bwana mkubwa, wewe ni mtoto wangu na hawa ni ndugu zako. Sasa naomba hawa watoto wangu wawili katika ufalme wako, mmoja aketi mkono wako wa kuume Na huu wa pili mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akashangaa. Kwa maana unajua nini? Unajua walifikiri kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya kuwa mfalme wa ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kipindi kile Yesu alipokuwa anaingia kwenye mji wa Yerusalemu, watu walichukua matawi ya mitende wanashangilia, maana leo Yesu anaenda kuingia katika jengo la kifalme, anaenda kuingia ikulu, alafu Herode leo anapinduliwa. Wakaenda na Yesu, wakaenda. Walipofika ikulu iko hapa, alafu hekalu liko hapa. Yesu akawaacha akaingia hekaluni. Bwana asifiwe sana. Wakashangaa sana, wakasema mbona mfalme anaingia hekaluni? Tulifikiri anaenda kumteka Herode, leo mfalme ateke ikulu, halafu aingie ikulu. Yesu akawaambia, sikuja kwa ajili ya ufalme wa dunia hii, nilikuja kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hivi nikwambie, sijatoka hapo. Kwa nini sitoki hapo? Sikiliza nikwambie, siwezi nikaondoka hapo. Lazima kanisa liombe kwa juhudi. Bwana asifiwe sana. Lazima kanisa liombe kwa juhudi. Sikiliza nikwambie, Yakobo kwa kuwa mama yake alienda kumwombea kuketi mkono wa kuume na Yohana mkono wa kushoto, na yeye akakamatwa na Herode akakatwa kichwa. Maana ulisema utaweza kukinywea kikombe chako, kwa hiyo na wewe utakula adhabu ambayo Yesu Kristo amenena. Bwana asifiwe sana. Sikiliza watumishi wa Mungu, nikwambie kitu kimoja. Unajua kanisa kama tulipokuwa hapa tunasifu na kuabudu, hapa ndipo mahali pake. Hapa ndio mahali. Nimempenda Victor kwa nini? Victor unajua alikuwa anacheza, nikasema hivi na mimi kuna saa alinichanganya. Alipoweka mkono kichwani, akaweka kiuno, akaweka hapa, nikafikiria anarudisha kichwani, kumbe akaweka hapa. Mimi nikachanganya, nikapitiliza, nikarudisha kichwani, Victor bado yuko hapa. Nikasema
Amen.
kwa Yesu yote yanafanyaje? Yanawezekana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na mimi leo hii ninaenda kuwaambia watu kwamba usihubiri vichwa vya watu, usihubiri nywele za watu, muhubiri Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, usihubiri magauni ya watu wala vilema vya watu, muhubiri Yesu Kristo wa Nazareth aliyeshinda kifo na kaburi. Na leo namhubiri mbele yenu kwamba yu hai na anaishi.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hivi ninyi ni walokole? Haleluya.
Amen.
Najua ndio maana nikawaambia mimi nilishaambiwa kwamba nikienda mahali nihubiri dini, nisihubiri nini? Wachawi. Nitaenda kulala kisimani huko, asubuhi wanikute wamama wakichota maji. Sikiliza nikwambie, Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho walokole, ambacho kanisa la leo, kanisa, kwa nini nasema habari ya kanisa? Nimestay kwenye ule mstari wa 5 kwa ajili ya lile kanisa ambalo lilikuwa nyumbani mwa Mariamu, yule mama mjane ambaye alitoa nyumba yake akasema, hapa Yesu Kristo ahubiriwe mahali hapa. Alafu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wako watu wenye mashamba, wana viwanja, wana majumba, lakini hawataki kutoa kwa ajili ya kufanyiwa huduma ya Mungu. Leo hii ukatoe, maana ujumbe huu unapita kwa ajili yako. Toa, maana hata Mungu mwenyewe alitoa. Sikiliza nikwambie, Mariamu akamwambia Petro, weka ibada hapa. Weka nini? Ibada hapa. Petro akasema, mama, nimekusikia. Sikiliza, mtoto wako huyu atakuwa karani wangu. Bwana asifiwe sana. Atakuwa mkalumani. Wazungu wakija hapa atawaambia, Bwana mchungaji amesema hivi. Hapo mchungaji amesema kitabu cha Matendo ya Mitume. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Angalia kilichomuokoa Petro. Mwambie mwenzako, sadaka yako ndio itakayokuokoa. Sikiliza, Hapo kwenye sadaka ndio imefanyaje? Unagusa mahali pake. Mariamu alitoa sadaka ya nyumba kwamba Yesu ahubiriwe katika eneo hili hapa. Siku ile kwenye hukumu ya Marko, kanisa likasema mchungaji leo yuko gerezani na Herode alikwisha kumuua Yakobo, na siku ya kesho ndio siku ya kumuua mchungaji. Wakasema, kanisa likasema haiwezekani, tutaomba. Tutaomba, haiwezekani yafe. Hapa kuna watu wetu wakisikia msiba kule kwetu kuna sare ya kuzika. Huku ipo? Huku ipo sare ya kuzika. Tukuremise. Kule kwetu ipo. Yaani msiba ukitokea mahali wana kitabu kikubwa hivi hivi. Unaona ule mwenyekiti wa kamati ya maafa amekibeba asubuhi. Maana msiba uko kwa mama mchungaji. Huyu wewe si mchungaji. Nikitoa, unajua mimi naogopa hawa. Sije ngahubiri habari ya uchawi. Mwenyekiti anaamka na kitabu cha kile cha nini? Cha maafa. Anaenda kuweka mahali hapo kwenye msiba. Wanaweka nini? Madera hivi madera yanashonoaga wewe unafanyaje? Wamama nao madera, utanivalia dera wewe. Na wewe utanivalia dera. Na wewe utafanyaje? Utanivalia dera. Kitabu cha Zaburi ya 118:25 kinasema sitakufa bali nitaishi. 100 na ngapi mama? 118:25. Hebu fungua hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini nasema hivyo? Sisi hatufi. Hata tukifa ni kwa mapenzi ya Mungu. Kataa kufa. Kataa kufa. Katika jina la Yesu, kataa kufa. Daudi akasema sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia nini? Haleluya. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Bado Mungu anataka ukayasimulie matendo makuu aliyoyafanya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata kama katika Zaburi ya 90 imesema mwanadamu aliyeumbwa, aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kufa ni miaka 70 kama ana nguvu, au ni 70 kama ana nguvu ni 80. Tena siku hizo zitakuwa zimejaa taabu na nini? Sikiliza nikwambie, hakuna cha miaka 70, hakuna cha 80. Mungu akisema ndio itakuwa. Kataa kufa katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa nini nasema hivi? Hivi kama kanisa lipo, unakufa uende wapi? Kama kanisa lipo, wewe mama unakufa unakwenda wapi? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Wazo la tatu linasema, wazo la tatu, Petro akombolewa kutoka gerezani, ni mstari wa 16 hadi wa 17, lakini nitaishia wa 12, maana ninataka mnikimbie na wakati, nisije nikaambiwa kwamba, nisije nikapelekwa kwenye kisima nikakutwa asubuhi na wamama. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, minyororo miwili miwili, amefungwa minyororo miwili miwili miwili, miwili, walinzi mbele ya mlango wakililinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle gerezani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha, Akisema, ondoka upesi. Bwana asifiwe sana. Ondoka. Mwambie mwenzako ondoka upesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia ondoka, ondoka upesi. Akamwamsha akisema ondoka, minyororo yake ikamwanguka upesi. Kama vile malaika wa Bwana alipompiga bavuni akamwambia ondoka upesi, na minyororo yake ikamuondoka. Alikuwa amefungwa minyororo, lakini minyororo ikamwanguka. Bwana asifiwe sana. Kwa nini minyororo inamwanguka? Kwa nini malaika wa Mungu amekuja gerezani? Kwa nini nuru imemulika Petro tu peke yake? Kanisa lilikuwa linaomba. Watu walikuwa wananena kwa lugha kwamba Mungu inawezekana, Mungu haiwezekani, Mungu inawezekana atoke, isipokuwa haiwezekani wakamuua, lakini inawezekana akatoka gerezani. Sikiliza nikwambie, Mungu akamwambia malaika, haiwezekani ukae hapa, nenda umfuate Petro gerezani alafu kamfungue. Kwa nini? Kanisa lilikuwa linaomba, watu walikuwa wanabubujika, wamama walikuwa wanaomba. Wamama mko wapi? Wamama mko wapi? Sikiliza nikwambie kitu kimoja, hata tukipiga hesabu hapa, wamama ndio wengi, lakini wamama siku hizi ndio watu wa kwanza kusinzia kanisani. Haleluya! Mpaka wasikie, wakisikia mchungaji anasema sema Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini wachungaji wanasema sana Bwana Yesu asifiwe kila saa, Bwana Yesu asifiwe? Ni ili aliyelala afanyaje? Ashtuke. Bwana asifiwe sana. Kanisa likaomba, likaomba. Mungu akamwambia malaika, ondoka. Akaenda gerezani. Kuna watu wenye vifungo wamefungwa na minyororo. Yaani kuna minyororo imetoka kuzimu moja kwa moja, imekufunga pale mlangoni, imefunga kitandani, imekufunga miguu, imemfunga baba, imemfunga mtoto yule anayesoma sekondari, imemfunga na mjukuu wako, imemfunga kila mmoja. Unakuta na watu kwa njiani ni mate anashuka hivi, wote familia moja. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mmefungwa? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwa nini mmefungwa? Yupo adui ambaye amewafunga minyororo na ana mawasiliano moja kwa moja kuanzia nyumbani kwako, kuanzia jikoni, pale mezani na kila mahali. Bwana atusaidie sana. Alafu unasema mimi niko salama. Niko salama. Roho, yaani unaimbaga salama salama, kumbe hauko. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mmeru mmoja siku moja akaenda sehemu moja. Akasema mimi nimeondoka kule Meru, kule Meru kuna wachawi. Kuna wachawi sana kule Meru. Akaambia Wameru wachawi wa Kimeru wakoje? Akasema Wameru wachawi wa Kimeru utasikia huko nje akitembea di di usiku ki ki. Yule mbaba akamwambia, kwa hiyo huyo ndiye mchawi huyo? Kwa hiyo huko kwenu huyo ndiye mchawi ambaye anatembea huko nje? Akamwambia ni wachawi wanaloga kweli, wanatembea usiku huko nje. Akamwambia shehe, sikiliza, hao sio wachawi. Hao ni waizi. Hao ni waizi. Kwa hiyo weka ulinzi hapo kwako, maana watakuibia. Akamwambia hapana, ni wachawi, ndivyo hivyo wanavyologaga. Akamwambia shehe, sikiliza, mchawi huwezi ukasikia kishindo chake. Mchawi anaingia kwako shehe, kama mnakula chakula mmetenga share watu watano, baba mama na watoto watatu, alafu jana mlishiba kwenye hiyo hiyo, yaani huo mlo mlikula jana mkashiba, si ndio? Yaani leo mama mchungaji, unajua bana, kwangu tunakula kilo moja ya mchele na nini tunashiba. Shehe akamwambia shehe, sikiliza, mchawi kuna siku ambayo kwake hapiki, anasema tunaenda kula kwa mama nani? Kwa mama Bisi. Shehe atasubiri ukimaliza, umemaliza kupika, umepakua, mmekaa mezani. Kwa hiyo yule mchawi ataamka na familia yake yote, wanakuja pale kwako, mmeweka chakula mezani, mnakula wote shehe, mnakula, wanaondoka wameshiba. Alafu watu wanakuambia hatujashiba baba, mama hatujashiba. Mbona jana mlishiba?
Hapana, hatujashiba. Kumbe wako waliokuja wakala wakaondoka bila ninyi kuwaona. Akamwambia shehe, hao ndio wachawi. Ninyi majambazi wanakuja kuiba, mnawaita wachawi. Mchawi ni yule ambaye anakuja mezani kwako, alafu anakula na wewe, alafu anaondoka, alafu wewe muoni, lakini yeye anakuona. Mungu asaidie sana. Bwana asaidie sana. Huko kwetu hatuna wachawi, ndio maana siogopi kusimama mahali hapa na kusema kwamba nitawasema mpaka pointi ya mwisho, maana hakuna pa kunipeleka wala hakuna kisima mnaweza kunipeleka. Mimi nitasema wachawi ambao wako majirani waache kuwaroga watoto wa watu. Bwana asifiwe sana. Sikiliza. Na yule mchawi ambaye anasikia mtoto wako amefaulu, alafu anakuja kusukuma nyumba usiku hivi, huyo sio mchawi, anatumia nguvu. Anatumia nguvu za mwili. Mwambie haje siku moja mezani kwako, aleshea watoto wako, aondoke bila kumuona. Huyo ndiye atakayekuwa mchawi. Bwana asifiwe sana. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mungu akaona kanisa la Mungu linaomba, mama mchungaji anaomba, wazee wa kanisa wanaomba, washirika wanaomba, akasema haiwezekani. Haiwezekani. Mwambie mwenzako hapo jirani yako, haiwezekani. Haiwezekani ufe.
Haiwezekani.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, lazima uwe na moyo, uwe na nia, uwe na nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na nguvu ya maombi ndani yako. Lazima kanisa liwe na nguvu ya maombi. Kuna kitu nilipenda sana hapa. Sasa nimeingia hapa, niliwakuta vijana nikasema, sasa mbona kule kwetu wanavaa manguo tu sijui na nini, masuruali mapana. Masuruali mapana. Nikasema mbona masuruali mapana huko hamna? Hao ndio sasa hivi wananiteka. Hao ni watoto wa Arusha nini? Nikasema nimekuja kwa wadudu nini? Nilipokaa pale na mama, nikaona nguvu za Mungu zinashuka. Nguvu za Mungu zinafanyaje?
Amen. Amen.
Zinashuka, zinashuka, maana Mungu yuko mahali hapa, Yesu Kristo yuko mahali hapa, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kwa ajili ya kulihudumia kanisa lake.
Amen.
Maana wapo watu wanaoomba kwa ajili ya hili kanisa.
Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, usimtazame mtu kwa macho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza, kuna mtu mmoja, sijui nitabaki nikishuhudia, lakini iko hapa. Haleluya, iko jamani, msije mkaenda sokoni mkakataa kuwahubiria wale Waislamu ambao wanajifunika mpaka macho waoni. Msiwaogope hao, waambieni habari za Yesu.
Amen.
Yamkini huyo mama anadaiwa deni la kikoba, kwa hiyo ameamua kujitanda, amevaa baibui ili mdeni wake haja apite bila kumuona. Ukienda pale ukimkuta, mwambie mama, niuzie machungwa, lakini Yesu anakupenda.
Amen.
Mwambie tu kwamba yamkini kuna roho ya madeni inatembea katika hili soko, atakuangalia. Alafu kwa bahati nzuri au mbaya ikute ni yule unayemdai. Kwa hiyo unamtafuta sokoni, we nasikia anauziaga hapa machungwa, nasikia anauziaga hapa viungo. Sasa najifanya nanunua viungo ili nimuone, alafu unamkuta ndio, karibu mama, karibu nikuuzie viungo, karibu. Shilingi ngapi viungo? Si ni vya Waislamu, kumbe ni yule unayemdai. Ameamua sasa aamue kujifanya Muislamu, alafu usije ukamuoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Waambie watu habari za Yesu.
Amen.
Nenda waambie kwamba Yesu anakuona.
Amen.
Waambie waje kwa Yesu.
Amen.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukakutana na wewe mgeni wako, ukamwambia habari za madeni kwamba yamkini soko hili kuna roho ya madeni inatembea katika jina la Yesu. Hiyo roho itaisha na wewe utakuwa salama. Atakupigia simu, mama fulani, unajua mimi ni mimi yule ambaye nilikuwa pale nakuuzia viungo. Lile deni lako unalolidai limenifanya nijifanye Muislamu. Naomba uje uniombee wokovu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza nikwambie, kuna tatizo kwa walokole. Kuna nini? Kuna tatizo kwa mlokole anataka manguo marefu marefu. Dadangu simama kidogo. Samahani kidogo, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu.
Wanataka mlokole avae hivi, hata viatu visionekane. Huyu ndiye mlokole. Sikiliza nikwambie, wako watu wanaomhitaji Kristo lakini wana nguo fupi. Je, watapataje neno la Mungu kama sio wewe mtumishi wa Mungu kumwendea na kumwambia Yesu anakuona, njoo kwa Yesu leo.
Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie, ninyi vijana mlioko mahali hapa, msiwaangalie huku miguuni.
Amen.
Msiangalie wapi? Huku miguuni na vinguo vifupi.
Miguu.
Muangalie kwa mbele hivi, mwambie Yesu anakuhitaji. Njoo kwa Yesu leo, njoo kwa Yesu leo.
Eh.
Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna ukombozi. Sasa shida yenu vijana, dada kaa, asante. Shida ya vijana, ha? Mimi sitaki msichana ambaye amevaa nguo fupi. Wewe kuna umemtengeneza yupi? Yupi umemtengeneza au umemzaa? Sikiliza nikwambie, hawa watu ni wa Mungu, lakini yupo mtu mmoja kanisani siku ya leo ambaye amekaa na Yesu wake, anasema nikimpelekea Yesu wangu yamkini watampiga. Yesu atampiga jinsi unavyofikiria wewe, maana mawazo ya Mungu sio mawazo ya mwanadamu. Mawazo ya Mungu ni mawazo ya Mungu peke yake. Maana sikiliza nikwambie kitu kimoja, Mungu akitaka kufanya jambo hawezi kuzuilika. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ndio maana Mungu alitumia nguvu nyingi sana kumkomboa Israeli katika nchi ya utumwa wa Misri. Alifanya nguvu kwa nguvu kubwa sana, lakini akasema sasa sikiliza, nitamtoa mwanangu wa pekee Yesu Kristo, ili hawa wanaotumia nguvu ya kubeba magunia, ya kupiga matofali, wafanye kazi rahisi. Waamuru baraka, njoo, njoo, njoo baraka, njoo, njoo. Unaingia kazini, mlango ukifika mlangoni unamwambia Yesu, nimekuja ofisini, naomba Mungu nikakuone katika ofisi. Hata kama bosi alipanga kunifukuza kazi, lakini anipandishe cheo. Bwana asifiwe sana. Unaingia kwenye kompyuta unasema Yesu, bosi alipanga kunifukuza kazi, lakini apange kuniongezea cheo. Kule bosi alikuwa anasema mbona naona kama vile yule mtu ni wa Mungu, anafaa, anafaa Bwana, anafaa, anafaa Bwana. Sikiliza, mtumishi wa Mungu Gwajima kipindi anagombea ubunge kwenye jimbo la Kawe, kuna dada mmoja ambaye alikuwa ndugu ya Magufuli, alipita Magufuli akasema namtaka nani? Namtaka Gwajima, maana na roho ya Mungu. Sikiliza nikwambie, na roho nini?
Kwa Mungu.
Hata iba iba visenti vya nchi, maana na roho ya Mungu ndani yake. Sasa pale ofisini, saa uko pale unasikia bosi anakuambia uko ofisini? Ndio, niko ofisini baba. Wewe unafikiri unajua kufukuzwa kazi, unasikia kuanzia kesho utakuwa msimamizi wa hawa wote hapa.
Amen.
Kwa nini? Kuna siku ulileta hitaji kanisani, ukaliambia kanisa, bosi amepanga kunifukuza kazi, naomba kanisa liniombe. Alafu mnamaliza, mnageuka ukutani, mnamwambia Mungu haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8 unasema, malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako ukafanye hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anaona maono. Anaona nini? Maono. Petro, vaa viatu, akavaa. Fanya hivi, akafanya. Sikiliza nikwambie kitu kimoja mpendwa, mtumishi wa Mungu, kila ambacho Mungu anakuambia ufanye, kifanye, maana kina faida kwako. Nasema na mtu mmoja mahali hapa, yamkini kuna sauti umezisikia Mungu akikwambia fanya, alafu umegaidi kwa sababu kuna marafiki zako ambao huwezi kuwaacha, maana watakuonaje. Mwambie rafiki yako huyo ambaye atakuonaje, mwambie utakavyoniona na unione, lakini nimeisikia sauti ya Bwana. Sikiliza, Petro akavaa viatu, akajivika nguo, akamfuata malaika. Tende, hata kama naona maono, lakini Twende. Anasema katika mstari wa 10, na walipopita lile lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Najiuliza swali, hivi wale walinzi waliokuwa wanamlinda hapa mbona hawaonekani? Hawafanyaje? Hawaonekani hapa, hawaonekani. Lakini malaika amekuja, wamefungua mlango wa kwanza, mlango wa pili, lango la chuma limewafungukia, alafu walinzi wanakoroma, wanafikiri Petro amelala hapa. Petro amelala wapi? Hapa. Sikiliza, Yesu leo anasema na mtu mmoja mahali hapa. Kuna mtu mmoja ambaye Yesu anasema naye mahali hapa. Kuna mtu mmoja Yesu anasema naye mahali hapa mchana wa leo. Kuna mtu mmoja ambaye Yesu anasema naye mchana wa leo mahali hapa. Kuna mtu mmoja ambaye Yesu anasema naye mahali hapa. Hata kama kuna mambo ambayo umeona hayaendi, siku ya leo sikiliza nikwambie, hata kama kamtaji kako kanasuasua leo, kanafanyaje? Kanasuasua hadi umeshindwa kumtolea Bwana. Sikiliza, leo tunaenda kumwambia Mungu imetosha.
Amen.
Kumwambia Mungu leo ni siku ya kushusha baraka juu yetu, kwa maana tumesikia kwamba kanisa la Yerusalemu liliomba na Petro akapata majibu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye maombi kuna mambo ambayo yanafanyika katika kuomba. Katika kuomba wapo watu ambao wamekosa ujasiri wa kuomba. Sikiliza nikwambie, hakuna Mungu ambaye atafanya jambo lolote bila wewe kumwambia fanya. Sikiliza, leo nataka leo Roho Mtakatifu akakufungue ili umwambie Mungu peke yako kwamba Mungu fanya juu ya tatizo lako. Sikiliza kitabu cha Isaya 38. Isaya 30 na ngapi?
Najiuliza swali, hivi wale walinzi waliokuwa wanamlinda hapa mbona hawaonekani?
Na 8. Tunamkuta mtu mmoja jina lake, kitabu cha Isaya 38 imesema kuna mambo ambayo
Hawafanyaje? Hawaonekani hapa, hawaonekani, lakini malaika amekuja.
yanafanyika. Kuna mambo ambayo yanafanyika katika maombi. Kitabu cha Isaya 38 kuna mtu mmoja jina lake Hezekia. Mtu huyu alikuwa mcha Mungu. Sikiliza nikwambie, nimesema pale, kuna sehemu nimesema kwamba Daudi alisema kwamba sitakufa bali nitafanyaje? Zedekia naye alikuwa mtumishi wa Mungu. Siku moja akaona maono. Nabii Isaya akaja akamwambia, tengeneza mambo ya nyumbani mwako, maana hakika utakufa. Bwana asifiwe sana. Anasema siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kuna mambo ambayo hayafanyiki bila kuomba. Kuna mambo ambayo hayafanyiki bila kanisa kuomba.
Kuna mambo ambayo hayafanyiki bila mtu mmoja mmoja kujiombea na kuiombea familia yake. Kuna watu ambao ni wa ajabu sana katika dunia hii. Kuna walokole wa ajabu katika makanisa. Eti akiugua usiku wa manane, akiugua usiku wa manane, maana anataka akiba kama maombi, anachukua simu, anamwambia mama mchungaji, mchungaji niombee mguu unauma hapa. Asante mchungaji, maana utaniombea. Anaweka simu hapo, anachukua mto, anajigeuza, analala. Mama mchungaji anaamka, anaenda anatandika mkeka sebuleni. Baba, katika jina la Yesu, mponye mtumishi wako. Mtumishi anakoroma, anakoroma. Maana mama mchungaji, kazi kwako, kazi mchungaji, kazi kwako. Wewe utaomba, utaomba, alafu nitaamka asubuhi nimwambie mchungaji, uliniombea? Yeye mtumishi wa Mungu, nilikuombea sana. Sikiliza, jifunze kuomba. Kama uamini, twende kwenye mstari wa pili. Mstari wa ngapi? Wa pili wa kitabu cha Isaya. Anasema hivi, nimesema kuna mambo ambayo hayawezekani bila kuomba. Au yapo? Yapo. Anasema basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwambia Bwana. Akaelekeza basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana. Kama ni mimi ningemwambia Bwana, imetosha, kwa kuwa umeshamtuma mtumishi wako Isaya, basi ngoja umeniambia kwamba nitengeneze mambo ya nyumbani mwangu, kwa maana hakika nitakufa. Basi naomba Victor uje, naomba Sara uje. Yaani saa hiyo nimekata tamaa. Naomba nawe mtumishi wa Mungu njoo fulani, naomba nawe uje mama mchungaji. Basi lile shamba pale litakuwa la kwako, alafu ile nyumba pale ya biashara ile ya diwe ni ya kwako na wewe Victor. Na maana mimi Mungu ameshaniambia ninakufa. Sikiliza nikwambie, kuna imani yenye nguvu. Hezekia akasema, eti nitakufa. Sikiliza, sikiliza Mungu, sasa nakugeukia. Kuna mambo ambayo Mungu nilikuwa sijakwambia, lakini wacha leo nikwambie. Wacha leo nikwambie. Sikiliza. Yupo mtu mmoja mahali hapa ambaye amesikia sauti hiyo kwamba tengeneza mambo ya nyumbani mwako maana utakufa. Sio lazima akwambie, sio lazima uambiwe na Mungu, hata daktari amekwambia. Ka ugonjwa kako mama, nadhani kati kama tarehe 20 mwezi wa 9 naona itakuwa roho yako mtume Mungu atakuwa ameshaichukua. Sikiliza nikwambie, kataa kufa katika jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza, Hezekia akajigeuza akaangalia ukutani akamwambia Mungu, unajua nimekuja hapa nimependa sana. Mchungaji, nimekuja hapa nikapenda. Kwani nimependa? Nimependa mambo mengi. Na mimi leo naenda kuwaambia watu. Nilipokwenda katika kanisa la USA LC L L L Kiwawa, twende tu huko huko Kiwawa, wanajua ni USA. Nikiwaambia huko utajua ni USA. Sikiliza, nitawaambia ninyi watumishi wa Mungu mnaopenda kukaa huku madhabahuni huku mnaweka viti vyenu huku vya makochi, mnakaa kama Mungu. Nimeliona kanisa ambalo madhabahu ya Bwana iko wazi, ambayo ni Mungu tu yuko huku. Watu wa Mungu wanaimba wakisema Mungu yuko huku, Mungu yuko huku.
Amen.
Sikiliza nikwambie, nimeingia hapa nikamuona Bwana.
Amen.
Lakini mama mchungaji, leo ungekuwa huku, ningekuja hapa niseme nimemuona mchungaji yupo yule pale, yule pale, lakini nisingemuona Bwana. Basi nilipoingia hapa nikasema hapa nimemuona Bwana.
Amen.
Mahali hapa ni pazuri kama nini.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Hivi injinia aliyetengeneza hapa ni upi? Nikampe na mimi ramani yangu. Aache kabisa, aweke pale, wachungaji wakae pale, alafu huku Bwana akae huku.
Amen.
Bwana wa rehema, Bwana wa majeshi, Mwenye enzi aliyekaa kwenye kiti cha enzi cha utukufu akae huku, akae.
Amen. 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 Amen.
Ndio maana praise team wanaimba Mungu anaonekana.
Amen.
Maana mchungaji angekuwa huku angeonekana mchungaji, lakini kwa kuwa mama mchungaji yuko kule, mchungaji samahani, unajua si tumezoea kuwaita mama wa mama, mama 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 mama.
Amen.
Sasa sikiliza, Mungu yuko huku anafanya kazi, mwache Mungu akae kwenye nafasi yake.
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza, wapiga vyombo wako huku, wanampigia Bwana na Bwana yuko hapa. Bwana ameketi hapa kwenye mkono wa kuume, si huku huku, wanapiga mkono wa kushoto kule na kwenye mkono huku ndio huko Mungu aliko.
Amen. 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 Amen.
Praise him kule, mtumishi wa Mungu huko, wazee 24 kaa huko, wasujudu mbele za Bwana.
Amen.
Haleluya, haleluya! Mimi nimemuona Bwana hapa. Nenda niwaambieni watu kama Mungu yuko hapa.
Amen.
Jumapili nataka umburute yule jirani yako, twende twende ukamuone Bwana.
Amen.
Akifika hapa mwambie kaa hapa, kaa hapa. Unamuona Bwana? Unamuona Bwana? Akikaa kidogo atafikiri, mbona nikienda kwa makanisa mengine naona watumishi wa Mungu wamekaa huko na vitambi vyao na masuti, suti. Wamekaa huko na suti, wengine na yale manguo marefu, kanzu, wanatoka kama malaika huku, wananyokea hapa madhabahuni kama malaika. Kwa hiyo wakisoma neno watu wanasema nimemuona Zabuloni pale, sijamuona Mungu. Hapa tunamuona Mungu tu. Sikiliza nikwambie, hapa anaonekana Mungu, haonekani mchungaji fulani, haonekani askofu fulani, anaonekani mzee wa kanisa.
Amen.
Watu wanamuona Bwana. Sikiliza, mimi namuona Bwana, wewe hujamuona. Maana unataka kuliona, unataka kuona wale watu wanaimba shetani na mapembe. Eti nimemuona shetani na mapembe, nimemuona Mungu, nimemuona. Sijui unataka kumuonaje hivi wewe? Kwa mfano hivi nikuulize, unataka kumuonaje Mungu wewe? Kwa mfano tukuletee hapa, tukamvute, tumlete ili ukamuone jinsi unavyotaka wewe. Sisi tunamuona Mungu jinsi tunavyomuona Bwana. Tunamuona kwenye mambo anayoyafanya katika maisha yetu. Hapo ndipo tunapomuona Bwana. Kama wewe unamuona kishirikina, unamuona kwa masengenyo, sisi tunamuona kwa matendo makuu ya ajabu anayoyafanya katika kanisa. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu.
Amen.
Huyo ndiye Mungu ambaye tunamuona. Wewe unayeona maruweruwe, sisi tunamuona Bwana.
Amen. Amen.
Unajua kuna watu wa ajabu sana. Kila akiamka anaona watu wamebeba jeneza, wanaenda kuzika. Akilala anaona makaburi, akilala anamuona shetani na mapembe. Sisi tunamuona Bwana jinsi alivyo,
Amen.
si ndio? Bwana asifiwe sana. Tunamuona nani? Tunamuona Bwana siku ya leo, siku ya nataka utoke hapa, nataka sikiliza kitabu cha Timotheo wa pili 2:1.
Leo.
Timotheo wa pili ni 1 2:1. Anasema kabla ya mambo yote nataka, sio naomba.
Yo.
Unajua kuna vitu vya kuombaomba. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, hatujazoea kuombaomba sisi walokole. Tumezoea kutaka. Tunataka baraka, tunataka uponyaji, tunataka fedha, tunataka kila kitu.
Amen. Amen. Amen.
Eti naomba, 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 naomba. Unaomba mpaka mikono inafanya hivi. Mikono imeshazoeaga naomba, naomba. Sisi walokole tuna tabia moja.
Taka.
Tunapenda. Sio lazima tuvae kanzu, sio lazima tuvae masuti. Tunakuja jinsi tulivyo.
Amen.
Tunakuja kutaka baraka. Maana ulisema kwamba utaamuru baraka zije juu yetu.
Amen.
Sasa si wewe ulisema? Si wewe ulisema Mungu?
Amen. Amen.
Si wewe ulisema?
Amen.
Sasa kwa kuwa wewe ulituahidi, sasa ninakuja. Uliniambia niabudu? Ndio. Nihudhurie vipindi vya katika wiki? Ndio. Uliniambia kwamba nitoe sadaka? Ndio. Nitoe mafungu ya 10? Nimetoa. Nimetoa. Uliniambia niwape watu chakula? Nimewapa.
Sasa uliniahidi kwamba utaamuru baraka. Sasa
Nataka baraka.
nataka. Nafanyaje?
Nataka baraka.
Nataka baraka, maana ulisema utatubariki. Tatu anasema, akasema, ee Bwana, kumbuka haya. Nilisema kuna mambo ambayo hayawezekani kabisa bila kuomba, na kuomba ni kumkumbusha Bwana afanye. Sikiliza, kuna watu wa ajabu ajabu kweli, wana watu wa nini? Wa ajabu. Wanataka kusikia kuna nabii leo ametokea hapo nani hapo hapo mbele, kusa mbele hapo Leganga, nabii Leganga, na wamama ndio wamezidi, wamama samahani, wamama ndio wamezidi. Anachukua ile pima joto, pima kabisa, nasikia na mafuta huyo kwa nabii wa Leganga. Aikaa pale kwa nabii, anapigiwa simu nyingine Arusha, kuna nabii anatoka Kenya. Yote wanatembea, vipofu wanaona. Anarudi tena Arusha mjini kwa nabii mwingine ametoka Kenya. Akiwa pale Arusha anasikia kuna mwingine mafuta Moshi anakanyagwa. Mama anaondoka anaenda Moshi akanyage tena na mafuta. Sikiliza nikwambie wewe mama ambaye unatakataka. Yesu yuko mahali hapa, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, Mungu yuko mahali hapa, uponyaji uko mahali hapa.
Amen. Amen.
Una tatizo wewe, una tatizo lako, umekataa kutii maelekezo, basi imekwisha.
Tatizo.
Umekataa kufanyaje? Kutii maelekezo. Sikiliza, anasema hivi huyu Hezekia anasema, akasema, ee Bwana, kumbuka haya. Shida iko hivi, huna cha kumkumbusha Mungu, huna cha kumkumbusha Mungu, huna kabisa, huna kabisa, huna. Hivi Mungu nikiangalia hapa, ng'ombe alizaa, maziwa nikanywa yote, alafu nikawauzia wale watu wa kiwandani, fungu la 10 nikala. Sasa Mungu nitakuwapa kitu gani? Sasa njia rahisi ni huyu nabii wa Leganga. Nabii wa wapi? Maana yeye ataenda kunidanganya yeye uwaga huyu nabii wa Leganga alikuja Leganga anapita kwa huko nyuma ya Mungu hivi hivi. Anapita kwa huko nyuma Mungu amuoni, alafu ananiletea kwa hapa. Mungu hayupo hivyo, wala Mungu hayupo kwa nabii wa Leganga, wala anayetoka Kenya kuja Arusha mjini, wala kukanyaga mafuta. Najua mama mtanichukia, lakini ndivyo ilivyo.
Amen.
Hata leo hii tukakagua hizi mbuji hizi pima joto hizi, utakuta mama mchungaji na kama mafuta kaupako. Fika mahali unajipaka, si ndio? Alafu unasema naingia kwenye hiyo ofisi maana mafuta yananifuata nyuma. Mungu hayupo hivyo. Mungu anataka mtu mmoja amwambie kumbuka, sio jana, kumbuka leo, kumbuka leo. Hezekia akamwambia, naenda kumalizia hapo. Hezekia, naenda kumalizia hapo. Alafu sasa sikiliza, nikimalizia hapo, kuna mtu mmoja atamhitaji. Mtu mmoja atakayemhitaji hapa, ambaye anasema kwamba leo narudi kwako Bwana, nimelisikia neno lako, nitafanya jinsi Mungu unavyotaka, na mimi nitaachilia uponyaji na baraka juu yako. Sikiliza, akamwambia Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana, akalia sana sana. Hivi jamani, mnacheza na kifo? Kwa hiyo ninyi mnacheza na kifo. Ndio maana mtu akifa mnavaa madera Na wazee wanavaa t-shirt zimeandikwa Tukamzike, kwamba tujifariji. Sikiliza, kifo kinauma. Katika jina la Yesu leo nakataa roho ya mauti katika kanisa hili katika jina la Yesu.
Amen.
Nakataa roho ya nini?
Ya mauti.
Ya mauti katika jina la Yesu.
Yesu.
Kataa kufa.
Amen.
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, yule Isaya aliyetumwa, Mungu amegairi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Bwana likamjia Isaya kusema, nenda akamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Amen.
Nimesikia maombi Unaona maombi yalivyokuwa na nguvu.
Yako.
Unajua maombi kuna mahali yanafika, yanamsukuma Mungu. Mungu akiangalia anasema, mbona kuna watoto wanasumbua sumbua huko hivi? Ni wewe mama Nirabikiwa. Hebu bana wewe kijana, nenda, hebu nenda ukamwambia bana nimesikia. Bwana asifiwe sana. Tatizo kubwa ni kwamba hatuna jambo la kumkumbusha Mungu, na ndio maana tumekuwa waoga hata kumwendea Mungu tunashindwa, maana hatuna cha kumwambia Mungu. Tengeneza jambo moja ambalo litakufanya umwendee Mungu kwa ujasiri siku ya leo. Fanya moja tu ambalo litafanya umwendee Mungu kwa ujasiri siku ya leo. Umwambie Mungu, tazama, tazama, nimekwenda mbele zako kwa ukamilifu. Tazama Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 16, tumalize kwenye hicho, kwenye jambo la namba 2. Jambo namba 1 nilisema kwamba, jambo namba 1 nilisema maombi yanafungua vifungo. Alafu sorry. Kitabu cha Matendo ya Mitume jambo namba 1 nilisema kwamba Mungu hubadili nini matokeo kwa maombi. Nilisema hivyo jamani.
Ndio.
Shida ya ugeni unasumbua ugeni jamani. Ugeni unasumbua. Maana hapa kuna watu wanaangalia kwa nguvu mpaka unafikiri ni wale wale ambao wanamwambia mtumishi wa Mungu, mwambie aseme kwa habari ya wachawi. Kwa hiyo ukiangalia hivyo nasema ninaruka ruka. Sikiliza, nilisema jambo namba 1, mambo ambayo yanafanyika katika maombi. Jambo namba 1, Mungu hubadili matokeo kwa maombi. Mungu hubadili matokeo kwa maombi. Hicho kitabu cha Isaya 38:1-5. Alafu sikiliza jambo namba 2, maombi yanafungua vifungo katika kuonewa. Ni Matendo 16:25 hadi 26. Lakini 26 ndio mstari wenye nguvu. Matendo ya Mitume 16 25 25. Namalizia hapo ili kwamba ni tuende sasa tukaongea kitu fulani ambacho Matendo ya Mitume 16. Mama mchungaji unisaidie huko, maana hapa kuna watu ambao wananiangalia ili kwamba wakanilaze pembeni ya kisima. Soma hivi. Soma 16:26. Amen. Matendo ya Mitume.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Lakini 25 ilikuwa inasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Walikuwa wakiwasikiliza.
Amen.
Unajua huyu mama amesoma IBS. Si niliwaambia saa ile? Si niliwaambia? Niliwaambia? Yaani mimi nimemaliza cheti theolojia ngazi ya cheti. Yeye amekuja juzi. Leo hii ameona kwamba huu mstari unaanzia 25. Kwa nini umeanzia 25?
Amen.
Ndiko kwenye ujumbe. Sasa mimi naharakisha kwa ajili ya macho ya watu, ya wale watu. Mungu awasaidie sana.
Amen.
Sasa msomi anayejituma akaona ni 25. Anasema haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo na za kumsifu, za kufanyaje? Za kumsifu. Kama sasa nimekuta hapa, saa hiyo kuna mtu mmoja yuko gerezani. Alafu ukiangalia kesho ni hukumu, leo ndiko tu gerezani. Alafu Paulo na Sila wako gerezani. Sikiliza nikwambie, wakasema haiwezekani. Nilisema haifanyaje? Haiwezekani. Wakasema kuanzia majira haya tuanze kusifu kwanza kama tulivyoanza saa ile. Wakapiga pambio, Ee Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama? Wakaimba. Sijakwambia Victor, sijakwambia imba. Sijakwambia hii imba. Shida ukianza kuimba ndio unamalizia neno. Utaimba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakaimba, wakaimba, wakasema haijawezekana, haiwezekani. Tuombe. Wakaomba, wakaomba. Sikiliza 26. Sikiliza. Likashuka tetemeko gerezani. Kwa nini tetemeko limeshuka gerezani? Yupo Paulo na Sila gerezani, wanaomba. Hata kama ninyi wafungwa wengine hamuombi, sisi tunaomba, maana sisi ni watumishi wa Mungu, tumefungwa mahali hapa. Hatukumuibia mtu yeyote, hatukumtukana Mungu mtu yeyote, hatukumfanya mtu yeyote kitu chochote, lakini tuliwekwa hapa kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akasema sasa umeharibu. Paulo na Sila wamekuja hapa, wameleta ujumbe, wamesema kwamba wanataka kuwa huru. Malaika wa Bwana akashuka gerezani. Sikiliza, likatokea tetemeko gerezani, milango ya gereza ikafunguka. Sijui mnafungaje hapa, ikafunguka. Paulo na Sila wakasema, yana Bwana, umesikia maombi yetu. Maombi yanamfungua mtu katika vifungo. Yes. Kuna nguvu inayotokea katika maombi. Ekechere. Mchana wa leo tumelisikia neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume 12 1 hadi 17. Somo langu limekuwa na mada kuu inayosema nguvu ya maombi. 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 Tumeona kanisa la Yerusalemu kwa Mariamu liliomba kwa ajili ya Petro. Mungu akamfungua Petro. Somo hili limekuwa na mawazo matatu. Tumeona Yakobo aliuawa. Wazo la pili tuliona Kuomba. Kanisa likasema haiwezekani. Kanisa haiwezekani. Kwenye mstari wa 5 tukaona nguvu ya maombi, kwamba kanisa lilimwomba Mungu kwa bidii. Wazo la mwisho, Petro tukamwona amekombolewa katika gereza. Petro akakombolewa katika gereza. Kwa nini Petro alikombolewa katika gereza? Kuna kanisa ambalo lilitia nia katika kuomba, likamwambia Mungu, kumbuka Yakobo wamemuua, sasa hivi wamemweka Petro kizuizini ili naye wamweke mbele ya watu wamuue. Kanisa likamwambia Mungu, haiwezekani. Kwa nini ninakazia hapa kwenye kanisa? Kanisa lina uwezo wa kuweka nia au kanisa lina uwezo wa kuweka mpango wa kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, alafu Mungu akashuka katika taifa hili, alafu akafanya mabadiliko. Haijalishi ni mabadiliko ya dharura, lakini Mungu ana uwezo wa kuja akafanya mabadiliko. Kwa hiyo kanisa kwenye huo mstari wa 5, kanisa lilitia nia likaomba, alafu tukaona kwamba Mungu kwenye wazo la 3, Mungu akawajibu, akalijibu kanisa. Mungu akaliambia kanisa, bana sasa nitamtuma malaika wangu. Tunaona mambo ambayo yametendeka katika kitabu cha Isaya 38. Kuna mtu mmoja Hezekia, tukamuona vizuri sana kwamba naye alipata ujumbe wa kufa. Sio kwamba tunataka kufa, sio kwamba tunataka kuugua, sio kwamba tunapenda kuwazika wapendwa wetu. Tukamuona Hezekia akimgeukia Mungu, akamwambia Mungu, haiwezekani, haiwezekani, maana nimekwenda mbele zako kwa ukamilifu. Simama kwa miguu yako, nikwambie kitu cha kufanya. Simama kwa miguu yako mama. Kuna kitu ambacho kinaenda kupita mchana wa leo. Mchana wa leo kuna kitu ambacho kinaenda kupita. Kuna mtu mmoja ambaye nimekuja kwa ajili yake hapa.
Mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme.
Naomba niombe kwa ajili ya wagonjwa. Niombe kwa ajili ya wagonjwa. Wakati huu naomba praise team. Praise team aje mmoja mmoja, alafu ataenda kutuongoza. Naomba kwa ajili ya wagonjwa. Kama kuna mgonjwa ambaye amekuja hapa, ambaye amesikia ujumbe wa Bwana mchana wa leo, sai ambayo operation inaenda kupita ya Roho Mtakatifu katika madhabahu hii takatifu,
Wewe ni Mungu
nataka niombe kwa ajili ya wagonjwa. Kama kuna ndugu ambaye ni mgonjwa, naomba uje kwa ajili yake.
kama wewe, wewe
Saa hii operation ya Roho Mtakatifu inaenda kupita. Nguvu za Mungu zinaenda kupita. Operation ya Roho Mtakatifu inaenda kupita katika madhabahu hii.
mahali pa juu palipo
Kuna mafuta yanaenda kupita. Kuna mafuta yanaenda kupita katika madhabahu hii takatifu.
wewe
Mungu anaenda kupita.
na kuabudu wewe,
Nguvu za Mungu zinaenda kupita.
hakuna kama wewe, wewe ni mfalme,
Kuna mtu mmoja anataka aje mbele. Shakatarabasaka. Kuna mtu mmoja anataka aje huku mbele.
umeketi mahali pa juu
Yes. Nguvu za Mungu zinapita hapo ulipo. Kuna mtu mmoja anataka aje huku mbele.
palipoinuka,
My Lord, my God.
Mfalme.
My Lord, my God, my Lord, my God. Operation ya Mungu inaenda kupita. Operation ya Roho Mtakatifu inaenda kupita. Sawa. Praise team wakiimba taratibu. Kuna watu bado hawajaja hapa mbele. Nasikia Mungu akiniambia kuna mtu ambaye hajaja huku mbele. Anaogopa kuja huku mbele. Kuna mtu ambaye anaogopa kuja huku mbele kwamba atanionaje. Sikiliza. Saa hii ndio Mungu anaenda kukushughulikia. Saa hii ndio Mungu anaenda kupita kukushughulikia. Haijalishi tatizo lako limedumu kwa muda mrefu namna gani.
Saa hii ambayo operesheni
Nasema kupitia madhabahu hii imekwisha.
inaenda kupita ya Roho Mtakatifu katika madhabahu hii takatifu.
Tatizo lako limefanyaje? Limekwisha. Haijalishi kwamba daktari amekuambia kwamba eti haiwezekani.
Nataka niombe kwa ajili ya wagonjwa. Kama ni mgonjwa, kama ni mgonjwa, mahali kwa ajili yake.
Mchana wa leo nasema kwamba inawezekana.
Saa hii operesheni ya Roho Mtakatifu inaenda kupita.
Inawezekana katika jina la Yesu.
Nguvu za Mungu zinaenda kupita. Operesheni ya Roho Mtakatifu inaenda kupita katika madhabahu hii. Kuna mafuta yanaenda kupita.
Yesu ni mwaminifu.
Kuna mafuta yanaenda kupita katika madhabahu hii takatifu.
Yesu ni mwaminifu. Alipigwa pale msalabani kwa ajili yako.
Mungu anaenda kupita.
Alimwaga damu yake ya thamani kwa ajili yako ili uwe mzima.
Nguvu za Mungu zinaenda kupita.
Na achilia nguvu ya damu ya Yesu.
Kuna mtu mmoja anataka aje mbele.
Operesheni ya Roho Mtakatifu inaenda kupita sasa.
Shaka.
Nguvu za Mungu zinaenda kupita mahali hapa.
Kuna mtu mmoja anataka aje mbele.
Katika jina kuu la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Operesheni ya Mungu inaenda kupita katika jina la Yesu.
Nguvu za Mungu zinapita.
Katika nyayo zako inaenda kupita operesheni ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
My Lord, my God. My Lord, my God, my Lord, my God. Operation ya Mungu inaenda kupita.
Nguvu za Mungu zinaenda kupita.
Operation ya Roho Mtakatifu inaenda kupita.
Nguvu za Mungu zinaenda kupita mahali hapa. Zinaenda kuponya mtu huyu katika jina la Yesu.
Sawa.
Na achilia uponyaji juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Praise team wakiimba taratibu. Kuna watu bado hawajaja hapa mbele. Nasikia Mungu akiniambia kuna mtu ambaye hajaja huku mbele.
Ugonjwa wa moyo,
Anaogopa kuja huku mbele. Kuna mtu ambaye anaogopa kuja huku mbele kwamba atanionaje. Sikiliza.
mgongo,
Saa hii ndio Mungu anaenda kushughulikia.
katika jina la Yesu.
Saa hii ndio Mungu anaenda kupita kushughulikia.
Ugonjwa ambao uko kwenye pingili za mgongo,
Ugonjwa ambao uko kwenye pingili za mgongo,
na upiga katika jina la Yesu. Na upiga kwa jina la Yesu.
na upiga katika jina la Yesu. Na upiga kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono yako mbele kanisa.
Nyosha mikono yako mbele kanisa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Naachilia uponyaji juu ya mama huyu.
na achilia uponyaji juu ya mama huyu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Namtenga mbali na magonjwa.
Na mtenga mbali na magonjwa.
Katika jina la Yesu. Namtenga na nguvu za giza, nguvu za kuzimu.
Katika jina la Yesu. Na mtenga na mikufu, nguvu za giza, nguvu za kuzimu.
Kwa jina la Yesu. Nazipiga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Nazipiga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naipiga
Kuzimu, kuzimu, kuzimu iliyokushikilia,
kuzimu, kuzimu, kuzimu iliyokushikilia,
na iamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, na iamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, napiga hiyo kuzimu, nguvu za magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
na iamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, napiga hiyo kuzimu, nguvu za magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na iamuru kuzimu ikamwache kwa jina la Yesu. Napiga hizo roho za magonjwa ulioanguka katika njia panda kwa jina la Yesu.
Leketerebosaka, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kufungua mchana wa leo katika vifungo vya magonjwa. Damu ya Yesu ya Pasaka ikapite katika unyayo,
Yasema kwamba tuombe neno lolote nawe utafanya. Nami mtumishi wako mchana wa leo nimesimama madhabahuni mwako Bwana, namleta mtumishi wako mama huyu mbele zako, naomba uachilie uponyaji juu yake katika jina la Yesu Kristo, na mtenga mbali na magonjwa, akawe mzima kuanzia sasa katika jina Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, na achilia operation ya Roho Mtakatifu ndani yake katika jina la Yesu. Napiga hizo nguvu, nguvu za giza, nguvu za kipepo, kuzimu, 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 nguvu za giza kwa jina la Yesu. Na achilia uponyaji juu yake katika kifua chake kwa jina la Yesu. Nasambaratisha huo uvimbe kwa jina la Yesu. Nasambaratisha, nasambaratisha hayo magonjwa ya kurithi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Baba, asante. Asante Mwokozi wa ulimwengu. Naomba kanisa, nyosha mkono wako hapo ulipo. Nyosha kanisa, simama wote. Nyosha mkono wako hapo ulipo. Utafuatisha na mimi maneno haya machache. Funga macho yako. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako mchana wa leo.
Niko mbele zako,
Nimelisikia neno lako, nami Bwana nimekusikia ukisema nami.
nimesikia neno lako, nami Bwana nimesikia ukisema.
Asante, maana Mungu utasema nami.
Asante, maana unasema.
Naomba Mungu nifungue, nifungue,
Naomba Mungu nifungue, nifungue,
fungua biashara yangu,
fungua biashara yangu,
fungua uzao wa tumbo langu,
fungua,
wafungue watoto wangu.
wafungue watoto wangu.
Asante Yesu, maana wewe ni Mungu.
Asante Yesu, maana wewe ni Mungu.
Ninakushukuru kwa kuwa ulinipenda ukamtoa mwanao pekee Yesu Kristo akafa kwa ajili yangu, nami najitoa mbele zako kama mtumishi wako, uniongoze katika wokovu, nikupende wewe Bwana, nikuishie wewe siku zote za maisha yangu.
Ninakushukuru kwa kuwa ulinipenda ukamtoa mwanao pekee nami najitoa kama mtumishi wako, uniongoze niishie siku zote za maisha yangu.
Amen.